Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa channel yetu pendwa ya ARENA SPORTS. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa ya ARENA SPORTS na bado hujapata wasaa mzuri wa kubonyeza neno subscribe, tunakuomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya ARENA SPORTS. Na kuelekea uchambuzi wa kurasa za mbele za magazeti kama ilivyokuwa ada, na leo tunaenda kuona kufanya uchambuzi wa kurasa za mbele za magazeti, ambapo leo tunategemea kuanza na gazeti la Habari Leo michezo, ambapo tunaweza kuona taarifa nyingine, zipo taarifa nyingine nyingi, lakini pia kurasa za mbele za gazeti la Mwanaspoti tumeona taarifa nyingi, lakini tunaenda kuanza moja kwa moja na gazeti la Mwanaspoti ambapo tunaona taarifa kubwa nakwambia wikendi ya Karata Dume, ambapo tunaona kabisa nakwambia wikendi ya Karata Dume, huku tukiona picha ya Moses Phil akiwa amefungulia mdomo kwamba anahakikisha kinachohitajika kinapatikana, lakini pia upembeni tunamuona Musonda akiwa naye yuko waba ameweka kwamba namna gani Karata Dume zitaenda kuchezwa katika weekend hii, kwa maana timu zote mbili zitakuwa zinaenda kuzitetea pointi tatu muhimu. Na hisi tutakuwa tunaona taarifa kubwa hapo kwamba weekend hii Karata Dume, lakini pia taarifa nyingine nakwambia Fili Simba kuna kitu, Fili Simba kuna kitu, lakini pia taarifa nyingine nakwambia Simba Yanga zanukia kafu, Simba Yanga zanukia kafu. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti hili nakwambia Nabi na Mzize kimeeleweka, ukurasa wa 3 taarifa kamili ipo. Kimeeleweka vipi? Itaweza kueleza kabisa kwamba Minziro hapiga mkwala Nabi njooni. Ukurasa wa 14 imeweka wazi kwamba Minziro awapiga mkwala Yanga kwamba Nabi njooni na kikosi chenu, sisi tutaendelea kuonesha kitu gani tunakifanya. Lakini pia Mbrazili ala kiapo Mayanga hagoma, Mbrazili ala kiapo Mayanga hagoma ni katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo michezo tunaona Simba Mtibwa ni balaa, Simba Mtibwa ni balaa. Lakini pia kwa chini tunaona taarifa Tanzania yapata dhahabu EAC, Tanzania yapata dhahabu EAC katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo michezo. Lakini pia tukiangazia gazeti la Uhuru tunaona taarifa nyingine nyingi ambapo zimeweza kuwekwa wazi, lakini taarifa kubwa imewekwa wazi kwamba Tanzania yateuliwa mjumbe madola, Tanzania yateuliwa mjumbe madola baada ya mwenyekiti wa TFF kuweza kuchaguliwa kuwa kama mshauri katika jumuiya ya madola kuhusiana na ishu za michezo. Kwa hiyo tumepata taarifa hiyo kwamba Tanzania yateuliwa madola. Lakini pia ukurasa mbele wa gazeti hili tunaona taarifa kubwa kwamba Simba Mtibwa Sugar, Mtibwa Sugar haipoi, Simba Mtibwa Sugar haipoi. Kwa hiyo ni baada ya mechi ya leo ambayo inaenda kupigwa hapo majira saa 12:15 katika uwanja wa Jamhuri, ambapo Simba atakuwa akikaribishwa katika mchezo huo na Mtibwa Sugar baada ya mchezo wa kwanza kuweza kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Simba alikuwa ni mwenyeji, lakini sasa Simba anamfuata katika uwanja wa Jamhuri kwambia Simba Mtibwa Sugar haipoi katika kuzitafuta pointi tatu muhimu za kuendelea kubaki katika ligi kuu NBC Premier League ambapo inaelekea ukingoni kabisa. Lakini taarifa nyingine kubwa nakwambia Simba, nakwambia Yanga kuifanya Geita Gold daraja la Oloya, Yanga kuifanya Geita Gold daraja la Oloya. Hiyo ni katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Uhuru. Lakini pia kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi nikwambie bonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Until next time, bye bye. Sina la ziada tena.